Tenda ambao Mungu mtakatifu anatufanya tushuhudie. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ulimtumia vema, lakini pia umempa zawadi ya kuishi kwa miaka aliyoishi katika maisha haya. Tuko hapa Mungu, tunahitaji faraja yako. Zaidi sana faraja ya kweli, neno lako la uzima. Naomba e Bwana ukaseme nasi kwa muda huu mfupi, ili kila mmoja ajue kwamba katika maisha haya tu wasafiri, na kama tu wasafiri tunapaswa kujiandaa, kwani hakuna ajuaye siku wala saa atakapokuja Bwana. Tunaomba e Bwana uwe pamoja nasi sasa, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana, nimeomba na kushukuru, amen. Basi naomba mketi. Wapendwa watu wa Mungu, niendelee kutumia nafasi hii kutoa pole kwa bibi yetu ambaye namfahamu sana kwa sehemu. Kuanzia nipangwe katika usharika huu mwaka huu mapema Januari, tumekuwa mara nyingi tukimtembelea na kwa kweli amekuwa faraja kwetu sisi watumishi wa kanisa. Mara nyingi tukifika hapa tulikuwa tunakuja na mwinjilisti, anatupokea na kutuambia tuimbe wimbo mahali ni pazuri. Tunaimba, tukifanya sala anatoa sadaka. Unashangaa tu anatuambia hii ni sadaka niliyotoa kwa ajili ya maombi haya yaliyofanyika kwa ajili yangu na watoto wangu na kanisa la Mungu. Kwa hiyo aliishi kwa imani. Lakini pia sio tunapofika nyumbani tu, hata amekuwa rafiki wangu wa karibu kwa kunipigia simu. Jumapili nikitoka ibada ya kwanza ananipigia simu anasema nimetuma sadaka kanisani. Na hata tulipokuwa na sikukuu ya mavuno pale kanisani majuma yaliyopita alituma na sadaka. Akamwambia mzee usharika, pokea sadaka yangu na mimi nijumuike na washarika wenzangu kutoa mavuno. Inaonyesha kabisa kwamba ameumbiwa moyo wa utumishi ambaye mwinjilisti mume wake mzee wetu ambaye Mungu amemuita mzee Gabriel alimwachia huo upako. Na nashtuka siku moja nilikuja akaniambia, nilikuwa nikimuona mzee Gabriel akileta begi mara nyingi jioni akitoka mafundisho na kushuhudia neno la Bwana katika maeneo mbalimbali. Akasema sasa hivi naona upweke mkubwa nisipomuona. Akasema mnaweza mkaomba ili na mimi nikapumzike, maana kama simuoni yeye mimi nasubiri nini huko? Nikampa majibu kwamba sisi tupo ni watumishi wenzake, tunapokuja hapa unapotupokea umempokea mwinjilisti Gabriel. Aliendelea kuwa na faraja na hajawahi kuhuzunika kwa sababu anamtumikia Mungu wake. Kuna watu ambao wanamkumbuka Mungu wakati wa shida.
Na kweli sitasema kirefu na sikuandika, sababu huwa naandika ili kusudi nisiseme kirefu, lakini nimehesabu vidole vinne tu hivi ndio nitakachosema. Cha kwanza niseme juu ya mama. Katika mzunguko wa maisha ilifika mahali mama akawa rafiki yangu mkubwa sana, na watoto wa familia hii kwa sababu walinizoea wakamwita girlfriend wangu. Lakini kulikuwa na matukio ya misukosuko. Sasa watu ambao hawakulelewa nyumbani kwao walianza kunitukana kwa sababu ya kuona ukaribu wangu na Ebenezer Laizer. Ebenezer Laizer nilimfahamu tangu UKWATA. Alipoingia kipindi cha kusoma chuo kikuu, na kama alivyowaambia, mimi ndio muasisi wa chuo kikuu cha Iringa, na in fact hakuna mtu aliyetaja chuo kikuu kabla yangu. Mimi nilitaja mwaka 1987 Septemba. Kwa hiyo wote wamefuata baada ya hapo. Kwa hiyo nilimfuatilia ndugu yangu Dr. Ebenezer mpaka nikahakikisha ameingia chuoni. Yeye huwa na maelezo marefu mazuri. Na alipoingia chuoni alisema nani atalipa ada? Sasa mwanzo naliona kama ninamzaa. Nikamwambia Mungu atakulipia ada. Wewe unamwambia Mungu gani afu kulipia ada? Kweli akapambana, hakuingia na ada. Wakatokea wazungu wawili wakasema sisi tunakulipia ada.
Akawa ndio Mungu wake mpaka hapa amefika udaktari. Mungu anamlipia nini? Ada. Sasa mimi nikaingia kwenye misukosuko, mmeniambia hii TV inaonyesha sijui inchi ngapi, wacha hiyo hivyo. Watasema imeongea Profesa Owdenburg Mbegela. Ni hivi, kipindi fulani shetani akiingia hata kanisani, watu wanagombea madaraka. Sasa katika kugombea madaraka waliona tishio ni Mbegela. Sasa ili Mbegela siende kutuvuruga, tumchafue. Sasa katika kunichafua wakanipa zawadi, wakasema Ebeneza ni mtoto wa mimi, nilimzaa ninaposoma Makumira. Kwa hiyo mama huyu ndiye amezaa na mimi. Mama aliposikia akasema hewala, asante sana, kama na hiyo zawadi safi sana. Sasa misukosuko ilipoendelea, nikawa siwezi kukaa kwenye, nikifika hapa Arusha aidha nitalala kwa Maeda kule Kusariva ama nalala hapa. Sasa nataka niwaambie, sifa nyingi mmempa. Sifa ya uhakika ambayo alifanya kwangu, alikuwa Msamaria mwema. Nilipokuwa nawindwa, mahali pa kujificha ni hapa. Kwa hiyo ndugu zangu ninyi wa nyumba ya huyu mama, mkisikia mimi nimeshanyanyuka, msije mikono mitupu, hela watapokea wengine, lakini mimi mnitafutie ua ama udongo muweke pale ninapolala, ili ni udongo wangu uchanganyike na ndugu yangu baba na mama. Na kwa sababu baba alikuwa mwinjilisti, katika viongozi wa kanisa nao waheshimu namba moja, mchungaji useme si waheshimu, na waheshimu wainjilisti. Hao ndio wanaoanzisha mitaa na nini. Sisi tukifika pale, unatoa hotuba, unakula nyama ya kuku, huyo umeondoka, unaacha kazi kwa wainjilisti. Mama kwangu ni rafiki, ni Msamaria mwema, ni ndugu. Na jambo la pili niseme juu ya watoto wote walipotambua hiyo waliniadopt. Wengine waliniita baba, wengine bwana mdogo, wengine kaka, lakini mimi ni mzee kwa kweli na miaka 73. Kwa hiyo ni mzee kabisa. Kwa hiyo waliniadopt. Hakuna siku nilipofika hapa nikiwa mgeni, mimi ni mwenyeji. Ingeishangaza mbingu kwamba siji kumwaga huyu mama. Kwa hiyo niliposikia nikasema nitafute akili yoyote iliyopatikana. Nimeondoka leo saa 9 usiku Iringa. Nimeingia hapa bado nasinzia. Nina ugonjwa wa moyo wa kusema nisinywe kahawa, nikasema kwa ajili ya mama kahawa na kunywa. Sitakufa bali nitaishi. Nitasema kama anavyosema mchungaji, shindwa ulegee. La tatu niseme na wanafamilia, nitaendelea kuwa mwenzenu, ndugu yenu, rafiki, vyovyote mtakavyopenda nihudumiane na ninyi. Na nataka niwashukuru pia pamoja na Ebeneza kwamba tulisaidiana mwaka jana na mwaka huu, amesaidia sana kukiokoa chuo chetu kilipokuwa kimevamiwa na manyang'au. Sasa kama manyang'au ni tusi, basi nitaomba msamaha Jumapili. Lakini pia tuna Margaret Liza. Sasa hivi afadhali nyinyi polisi yule pale polisi mmejirekebisha, mmesema tunaposafiri tuwe tunawasha taa ngwali ngwali ngwali, angalau hatukamatwi. Ndio maana leo nimefika mapema. Sasa ilikuwa nikisafiri nikijua hapa nitanaswa, nampigia Margaret, Margaret, mimi nasafiri. Anasema utakamatwa. Naambia nimevaa kola na msalaba, anasema nimevaa. Anasema haya, nenda. Kwa hiyo amekuwa msaada mkubwa kwa kanisa na wachungaji. Kwa hiyo hicho cheo kiendelee kupanda tu rafiki yangu. La mwisho, ndugu zangu wa Moshono, kwa njia ya familia hii nawapenda, nawaheshimu, nitashirikiana na ninyi daima. Bwana awabariki.
Basi tunashukuru sana kwa salamu za Baba Askofu. Naomba nirudishe kwa mshika ratiba. Basi tuna ili atuambie namna ya kutoa heshima za mwisho ili basi tuweze kwenda na muda.
Asante sana mchungaji, nakushukuru sana askofu mstaafu.
Huwa ninafurahi sana ninaposikia watumishi wa Mungu wakitoa shuhuda za Wakristo wao. Na mimi natamani siku moja nitolee ushuhuda hata kabla sijakufa, kwa sababu kuna wengine ambao shuhuda zao zinatolewa anawanga kwenye nyumba za watu usiku, sije kawa sio wewe. Mungu atusaidie sana. Mtumishi Paulo anasema katika Wafilipi 1:21, kwa maana kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ili niweze kuendelea kutoa utaratibu wa kutoa heshima za mwisho ambayo ndio shughuli ya leo. Mchungaji ameongea hapa na pia baba askofu mstaafu ameongea, lakini najua kwamba wako wachungaji wengine saa zile nilisema kwamba kwa sababu mfiwa mmojawapo ni Askofu Maasa, basi na maana watumishi wa Mungu wako wengi. Kwa hiyo basi, kwa nafasi hii naomba kutambua uwepo wao popote walipo, wachungaji wa madhehebu yoyote kwa cheo chochote, naomba simama utupungie mkono kutambua uwepo wenu. Wainjilisti, wachungaji, watumishi wa Mungu yoyote, na wazee wa kanisa nikiwemo mimi mwenyewe. Mungu awabariki sana. Asante sana. Lakini pia ndio nimeambiwa pia hata na mashehe kama wapo. Shehe naomba ndio tupungie sana. Nimekuwa nikiwata, asante sana, Mungu awabariki sana. Lakini wako wadogo zao. Kwa Ebeneza yuko, naomba tafadhali na wenzi wenu. Wadogo zao wana hao waheshimiwa ambao nimewataja na wenzi wao. Asante sana, Mungu awabariki. Wako na dada. Dada yuko wapi? Mungu akubariki sana. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa wadogo zake marehemu na wenzi wao. Wadogo zake na wenzi wao wakiongozwa pia na Mheshimiwa Moses na John Moses na wenzi wao. Poleni sana, Mungu aendelee kuwabariki. Ninaomba pia nitambue uwepo wa viongozi, Mheshimiwa Alesia Mbuya, naibu katibu Tume ya Utumishi wa Mahakama. Asante sana, Mungu akubariki. Naomba pia kutambua uwepo wa Dr. Lilian Badi. Huyu ni mwenyekiti wa Baraza la Tumaini University, ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wangu wa NACONGO mkoa na taifa kipindi kilichopita. Dr. Lilian Badi naona hajafika, lakini pia ninaomba nitambue huyu Mama Elena watumishi wa mahakama na tume, watumishi wa mahakama na tume pia. Asante, kuna wengine wako kule nyuma. Nashukuru sana kwa uwepo wenu, Mungu aendelee kuwabariki. Naomba pia kutambua uwepo na kuwashukuru pia vijana wetu wa JKT. Wamekuwa wakitusaidia sana. Naomba popote mlipo mkatupungia mikono JKT. Pia nitambue uwepo wa waandishi wa habari wakiongozwa na Saadat Online TV. Saadat Online TV, nawashukuru sana. Basi baada ya kutambua uwepo wa hawa watu wengine ni majirani, marafiki wote, ndugu jamaa na marafiki wote, naomba tupungiane mikono. Tunawashukuru sana kwa kutukimbilia. Basi wakati huyu babe wa Goliath akijiandaa kuja kutupa wimbo, basi nitambue na kuwasimamisha pia wajomba Wajomba wa mama marehemu mama yetu, wajomba zake. Wajomba nimeambiwa wapo wajomba. Asante, hata kama wapo wamesikia sauti hiyo. Lakini sasa kwa mwisho, lakini sio kwa umuhimu, wajukuu wote wa marehemu ambaye sasa anamuita Bibi Koko, naomba wote hapo mlipo msimame. Asante sana, tupungeni mikono na sisi tutawapungia kuwapa pole. Mungu awafute machozi. Asante sana. Basi wakati tukiendelea kuweka utaratibu wa namna ya kuja kutoa heshima za mwisho, naomba sasa kwaya ya Paradiso mtupe ule wimbo ambao mlikuwa mmeuandaa kwa ajili ya kipenzi chenu. Kwaya.
Vita umevipiga, mwendo umemaliza, nenda fika salama. Maisha ya kawaida yamepita kwako mama, nenda, nenda. Vita umevipiga, mwendo umemaliza, nenda fika salama. Ulikuwa nasi katika huduma hii, hukutaka kuachwa nyuma. Mungu akupokee katika enzi yake, lala mama, lala salama. Ulikuwa nasi katika huduma hii, hukutaka kuachwa nyuma. Mungu akupokee katika enzi yake, lala mama, lala salama. Ushauri wako mama tutauenzi daima, nenda, nenda. Nasi tuko safarini, duniani sio kwetu, nenda na juu enzini. Ushauri wako mama tutauenzi daima, nenda, nenda. Nasi tuko safarini, duniani sio kwetu, tutaonana juu enzini. Mungu umeruhusu ili lipitie kwetu, twahitaji faraja yako. Tumekubali sasa mama, nenda salama, lala mama, lala salama. Mungu umeruhusu ili lipitie kwetu, twahitaji faraja yako. Tumekubali sasa mama, nenda salama, lala mama, lala salama.
Lala, lala mama,
Lala mama, lala salama.
e mama, e mama,
Lala mama, lala salama.
vita umevipiga,
Lala mama, lala salama.
mwendo
Lala salama.
ukavikwe taji ya ushindi.
Lala mama, lala salama.
E Mungu mwema,
Mungu umeruhusu ili lipitie kwetu, twahitaji faraja yako. Tumekubali sasa mama, nenda salama. Lala mama, lala salama.
E Mungu mwema,
Mungu umeruhusu ili lipitie kwetu, twahitaji faraja yako. Tumekubali sasa mama, nenda salama. Lala mama, lala salama.
mama, e mama,
Lala mama, lala salama.
Mungu akupokee.
Lala mama, lala salama.
Vita umevipigana,
Lala mama, lala salama.
mwendo umemaliza.
Lala mama,
Ya ushindi.
Lala mama, lala salama.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
Tunawashukuru sana. Karibu Yesu, tuimbe wote.
karibu,
Moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu.
karibu,
Asante sana Mheshimiwa. Naomba wanaofuata management ya mahakama, naomba tufuate tafadhali, na viongozi wengine wa dini waliopo, naomba tufuate.
Ulitupenda bibi, ulipenda kila
Naomba wanaofuata tuendelee kuja kutoa heshima za mwisho.
nenda
Niombe pia kwamba tafadhali tunapopita hapa mbele ya wafiwa tuwaashirie tu kuwapa pole kwa mkono na mioyo kwa kuwapungia. Naomba tusiendelee kushake hands kwa sababu kwanza tutaendelea kuwazuia wengine walioko nyuma yako watashindwa kufanya hivyo.
machungu ni mengi,
Asante, karibuni.
ni mengi, hatuamini bibi, tukikuita hauitiki bibi, we bibi, ulale salama, we bibi yetu.
Bibi nenda, bibi nenda, bibi nenda, bibi nenda, bibi nenda, nenda salama. Tulikupenda, ila Mungu tulikuheshimu, kakupenda, ila Mungu kakupenda zaidi. Kukusahau ni ngumu, ulikuwa mioyoni mwetu, ulikuwa rafiki wa kila mtu. Vijana wanaomboleza, watoto wanaomboleza, wamama na wababa waomboleza, watoto wako wanalia, wajukuu wanalia, hata sisi tunaomboleza. Bibi, bibi nenda, bibi nenda,
Bibi yetu,
Naomba tuendelee kutoa heshima za mwisho tafadhali.
bibi nenda, nenda salama.
Umeacha alama kubwa
Tulikupenda, tulikuheshimu,
duniani, we bibi, we bibi, oh, we nenda tu, we nenda bibi, we nenda bibi, nenda bibi yetu.
ila Mungu kakupenda zaidi.
Ah, we bibi,
Bibi nenda, bibi nenda, bibi nenda, nenda salama.
we bibi, we bibi yetu, acha kukukumbuka, fanya mema,
Tulikupenda, tulikuheshimu,
we bibi,
Naomba tujitahidi kuokoa wakati. Inapofika zamu yako, naomba usimame kwa uaminifu kabisa na kujipa nguvu, uje utoe heshima za mwisho.
Bibi yetu tulikupenda, watoto walikupenda, ila Mungu kakupenda zaidi.
Sauti bwana. Sauti haishiki.
Vita umevipiga vizuri, mwendo umeumaliza.
Ina maana sasa wasipoitumia sisi huku juu hatuchukui.
Lala salama bibi.
Aha, kwa hiyo MP au nipeleke kule kwa watoto.
Mzee Yakobo.
Naomba ujitahidi kujipa moyo. Ukiona kwamba unashindwa kupita mahali hapa, ukiona utashindwa kujizuia, jipe muda tu wa kupumzika, utapata nafasi baadaye. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia kuweka uamuzi huu kwa kutupa nafasi ya kumwaga mama yetu jioni ya leo kabla ya ibada ya kesho, na hatutakuwa na haraka kabisa. Tutakaa naye hapa mpaka kesho. Kwa hiyo tutaendelea kutoa heshima zetu za mwisho polepole, lakini pia kesho tutapata nafasi kwa wale ambao wamekosa nafasi leo ya kutoa heshima za mwisho. Na niombe pia kwamba kwa sababu mama yetu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alipenda kuimba vile vile. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuimba, maana kuomboleza kwetu kwa Kristo ni katika kuimba na kusoma neno la Mungu. Asante sana Esther Kitutu kwa wimbo wako mzuri sana ambao unaendelea kutupa faraja. Ni kweli mama alikuwa ni kipenzi cha wote. Nenda mama kapumzike, nenda mama. Asante sana. Lakini ukweli ni kwamba mama alikuwa amejiandaa kabisa na alipata nafasi ya kuaga watoto, wajukuu na marafiki zake. Je, ni wangapi ambao tunaweza kupata hiyo neema ya kuagana na ndugu jamaa na marafiki? Mama amepata neema, na wewe uwe mmoja wapo kupata neema hiyo kwa kuliishi neno la Kristo. Pole sana, Mungu akutie nguvu. Kwaya ya Paradiso, naomba mtupe tena wimbo mwingine.
Mbona unasumbuka na matatizo?
Naomba hao wanaofuata nyuma ya kwaya, tafadhali tuje kututoa heshima za mwisho.
Mbona unasumbuka sana?
Baada ya hapo, baada ya hao walioko nyuma ya kwaya, nitawaalika walioko upande huu wa lango la kuingilia.
Mbona unasumbuka na matatizo? Hey. Mbona unasumbuka na matatizo? Oh, shida, huzuni nyingi zimekusonga,
Umefikia mahali wakata tamaa na mambo ya dunia yanayopita upesi. Mbona unasumbuka na matatizo?
Asante, niwakaribishe ndugu zangu walioko upande wa lango la kuingilia, tafadhali karibuni tutoe heshima zetu za mwisho.
Shida, huzuni ndiye jibu sawa la matatizo
yako mengine,
hayo mengine ni misukosuko tu.
Mtazame,
Mtazame Bwana Yesu ili akushindie.
Ngoja,
Ngoja nikupe habari njema.
Tulimpenda sana mama,
huyu Yesu,
Yesu ndiye jibu sawa la matatizo yako,
lakini Mungu amempenda zaidi. Jina la Bwana.
mengine,
hayo mengine ni misukosuko tu.
Mheshimiwa Profesa, pole sana. Mheshimiwa Askofu, pole sana.
Mtazame,
Mtazame Bwana Yesu ili akushindie.
Dada Magda, pole sana. Pole sana, Mungu aendelee kuwatia nguvu.
ngoja,
Ngoja nikupe habari njema.
Inauma, lakini hatuna jinsi tunaweza
huyu Yesu,
Yesu ndiye jibu sawa la matatizo yako,
kufanya isipokuwa ni kumshukuru Mungu, maana amesema mshukuruni Mungu kwa kila jambo.
mengine,
hayo mengine ni misukosuko tu.
Mtazame,
Mtazame Bwana Yesu ili akushindie.
Pole sana.
Mtazame,
Mtazame Bwana Yesu ili akushindie.
Mtazame,
Mtazame Bwana Yesu ili akushindie.
Mtazame,
Mtazame Bwana Yesu ili akushindie.
Asante sana kwaya, mtazame Bwana Yesu ili akushindie. Haitakuwa vibaya mkituongezea wimbo mwingine.
Ambao wanaendelea kutupa matumaini, tumtazame Yesu ambaye anatushindia katika majonzi haya mazito.
Sikiliza nikuambie habari ya mtu mmoja, Hezekia.
Tunaendelea kuwapa pole sana. Baada ya watoto au familia ya marehemu kutoa heshima za mwisho, wajukuu sasa ninaomba mjiandae kuinuka kwa utaratibu tukisaidiana.
Akageuka akaelekea. Sikiliza, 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 sikiliza,
Sikiliza nikuambie habari za mtu mmoja. Siku hizo Hezekia aliugua hatari kufa. Sikiliza nikuambie habari za mtu mmoja. Siku hizo Hezekia aliugua hatari kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi kaenda kwa mfalme akamwambia. Na Isaya nabii mwana wa Amozi kaenda kwa mfalme akamwambia,
Naomba vijana JKT tuongezeke hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Vijana wa kazi, naomba tuongezeke kwa ajili ya kutoa huduma kwa wajukuu hawa.
tengeneza mambo ya nyumba yako ewe Hezekia, maana utakufa wala hutapona wewe. Tengeneza mambo ya nyumba yako ewe Hezekia, maana utakufa wala hutapona wewe.
Hezekia akageuka akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana, kumbuka haya Bwana, nakusihi Baba, nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo. Kumbuka haya Bwana, nakusihi Baba, nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo.
Nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako mwanangu, nitaziongeza siku za miaka yako 15, Hezekia utaishi. Nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako mwanangu, nitaziongeza siku za miaka yako 15, Hezekia utaishi.
Kwaya, baada ya ubeti huo, basi mtaongozwa na askofu mstaafu na mchungaji na mwinjilisti kuja kutoa heshima za mwisho vile vile. Pia tunawakaribisha kuja kutoa heshima zetu za mwisho, na tunawashukuru sana kwa kazi njema ya ulinzi na usalama ambao mnatupatia wananchi wa Tanzania. Karibu sana baba askofu, karibu wanakwaya, mchungaji. Inauma hakika. Baada ya kwaya, mkurugenzi wa itifaki Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania atawaongoza maafisa usalama kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho.
Upendo kuu
Asante sana dada yangu mkurugenzi, naona juhudi zako, Mungu akubariki.
lilitosha, lilitosha, msamaha, msamaha hawa niliupata, niliupata, alinipenda Yesu, inipenda, akaingia gharama, ingia.
Asante sana waheshimiwa, karibu sana. Lakini kuna chombo cha rambirambi baba, usisahau mheshimiwa. Asante. Niseme tu kwamba zoezi hili ni endelevu. Tutaendelea kutoa heshima za mwisho kwa kadiri wageni watakapokuwa wanaingia. Tutaendelea kuwatangazia watakapofika. Na sasa hivi kwa sababu tunakaribia pia kuwaruhusu watumishi wa Mungu waendelee kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya kesho, kwa kutupa nafasi ya kutoa heshima za mwisho leo, tukijua kwamba kesho kutakuwa na msongamano mkubwa wa watu wa waombolezaji. Kwa hiyo nafasi itakuwa ni ndogo sana. Na kwa ajili hiyo basi, kwa kufika kwenu hapa, wanawiwa kusema neno la shukrani kwa niaba ya familia nzima hii ya marehemu mwinjilisti Gabriel Ole Lwashevi, nimkaribishe mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana na nimetumwa na dada yetu mkubwa Magdalena Gabriel na kaka yetu mkubwa Daktari Askofu Israel Gabriel Maasa na familia yote ya Mzee Gabriel kusema tu maneno machache sana ya shukurani. Tunajua tutaendelea na shughuli hii pengine ya kutoa heshima za mwisho kwa watakao kuja baadaye, kwa sababu lengo kubwa sana la kufanya zoezi hili ni kutoa fursa nzuri isiyokuwa na haraka kwa majirani zetu, marafiki na ndugu wa karibu na kanisa. Tuwashukuru sana kwa kutukubalia sana, sio kidogo sana. Nimshukuru pia baba yetu, rafiki yetu na ndugu yetu Askofu Profesa Mdegela, ambaye kama ambavyo tulitangulia kusema ndiye pia muasisi wa Tumaini University na mwanafamilia wa aina yake. Kwa uwepo wako, tunajua ungeweza kuwa na sababu nyingi za kutokuja na tusinge kufanya lolote, lakini umeamua kuja kujumuika nanyi. Lakini dada yetu mkubwa na kaka yetu mkubwa Israel na sisi wote watoto wa marehemu pamoja na wenza wetu, lakini pia wajomba zetu na wajomba wa mama na ndugu zake mama wote, wajukuu na vitukuu, ni neno moja tu la kuambieni asanteni sana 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 sana. Hatukujua kwamba tunapendwa kiasi hiki na hatuna cha kuwalipa zaidi tu ya kuzidi kuwaombea. Mimi nafanya kazi katika mhimili wa mahakama. Kwa hiyo kuanzia jaji mfawidhi ndugu yangu Evelyn Mgeta na majaji wote, ambapo pia Mheshimiwa Romisha alikuwepo nasi, Mheshimiwa Mgeta ulikuja na wajaji wengine 7 juzi na leo tena umekuja. Ni vigumu sana sana kutamka kila mtu, lakini niwahakikishie kwamba ninyi ni hazina ya pekee na hatutawasahau. Lakini pia nitoe shukurani za dhati sana kwa majirani ambao wameshirikiana nasi tokea tulipopata changamoto hii. Na kipekee sasa kuna kijana jina lake gumu, yeye amesema mama alikuwa anamuita Chinga, sio kama yupo. Chinga hayupo eh? Chinga ameongoza kundi la kuchimba kaburi la mama. Nilipokuwa naongea nao na yeye msikize kwa makini, sasa wakawa wanagombania na wenzake. Sasa nikadhani kwani huyu Chinga labda bei yake ni kubwa. Nikamwambia Chinga, kwani utachaji shilingi ngapi? Akasema mzee, sisi huku tunapochimba kaburi hatulipwi, tunang'ang'ania tuchimbe tupate ile baraka ya mama. Niliguswa sana, na kweli wamechimba shimo la futi 7 kwenda chini, hatukuwalipa chochote. Hata nilipotaka kujaribu wamekataa. Naomba uongozi wa kijiji na mheshimiwa diwani, hawa vijana mtufikishie shukrani za dhati sana sana. Watumishi wenzangu wa mahakama, sina la kusema, mmekuja kunisindikiza katika kipindi hiki. Toka mliposikia tumepata changamoto hii, mmekuwa nasi, tunasema asante sana.
Baba Askofu, jambo hili lilitokea mimi sikuwepo Tanzania, nilikuwa Kigali, no, nilikuwa Kampala. Kwa hiyo taarifa ziliponifikia, watumishi wenzangu walifanya kila waliloweza, kila waliloweza, na hakika sitaweza kufikisha hii shukrani, lakini Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kwa kuwa upo hapa ndugu yangu Mgeta, basi sasa macho hayamuoni Mgeta, atakuwa amekwenda kule, lakini Jaji Rumisha nimemuona. Basi wako sehemu nyingine pale wamepumzika, lakini nikiri wazi kabisa kwamba kazi ya ziada imefanyika na toka siku ya Jumatatu mpaka leo mpo. Niwahakikishie ndugu zangu na washukuru sana sana sana. Huwa mimi ndio nakazana kweli kufariji. Sasa na nyinyi mmehakikisha mnanifariji, na sikujua kwamba kumbe ni rahisi kufariji kuliko kufarijiwa. Sio kama mnanielewa hiyo eh? Rahisi kweli kusema huyu pelekeni Nachingwea, mpelekeni Mwanza nini. Sasa napokuwa ni wewe unafarijiwa, kumbe sio kazi ndogo sana, lakini Mungu amenisaidia kwa jitihada zao nimeweza kutoka Kampala na nikawahi shughuli hii ambayo Mungu akijalia kesho tutahitimisha. Naweza kuendelea kuongea muda mrefu, lakini mambo mawili makubwa, mama ametutangulia na baba alitutangulia miaka 16 iliyopita. Kwa hiyo ndiye alikuwa baba na mama. Lakini basi huku ndio kukua, kwa sababu kwenye CV yetu tumeongeza sasa kwamba hatuna baba, alafu tuna uzoefu wa kutokuwa na mama. La mwisho niombe radhi kwa sababu jambo hili sio jepesi. Mama anakufa mara moja tu na hakuna mtu ana mama wawili. Ni mama mmoja tu, akiondoka ameondoka na hafi mara mbili. Kwa hiyo huenda tumezidiwa mahali pengine na kadhalika, lakini hayo mambo huwa hayana ufundi. Kwenye ile hamna cha sijui una diploma, una degree, una bachelor, masters, PhD, hakuna. Hata askofu mwenyewe tumekwenda naye, naye anatuambiaga kule mbinguni pazuri, lakini naye inafika mahali inashindikana. Na hata mimi si tukwenda kuanza mochwari, kwa na mimi nilishamaliza machozi yangu kule, sio mchezo. Lakini nakiri tu kwamba faraja zenu hatutazisahau, tutazikumbuka sana sana. Wenzetu wa Tumaini University, dada yetu Lilian, Dr. Lilian na timu yako, wenzetu wa Police Force mmetupa support kubwa sana na mpaka sasa hivi mko na sisi. JKT, kila mtu unajua hapa huwezi kukumbuka, lakini naomba yeyote yule ambaye ameshiriki kwa kweli ajisikie kwamba tumetambua uwepo wao. Mke wa jaji mama yetu Marina na mke wa jaji mstaafu dada yetu Sada Chande, wote mmesafiri sehemu mbalimbali kuja, naibu katibu tume na kadhalika. Tuna kila sababu ya kuwashukuru sana. Hatutaweza kukumbuka kila mtu, lakini wote ambao mmefanya jitihada zote kufanikisha jambo hili, kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mwisho lakini sio mwisho kwa muhimu, ni MC ndugu yangu Josia. Hizi taa zinamulika simuoni, lakini nakushukuru sana ndugu yangu Josia. Njoo tu karibu ndugu yangu. Ndugu yangu Josia Severe tumetoka naye mbali, tulisoma naye kuanzia kidato cha kwanza mwaka 82 ndio tumekutana. Na sisi ndio tulikuwa wafupi kuliko wote shuleni. Yeah. Hiyo ndio sifa yetu. Na mkibisha mke wangu Devota, Devota hebu simama bwana. Huyu ndio mke wangu, ni shahidi. Alafu yeye mke wangu amesoma na mke wake. Sasa ndio mambo ya Mungu aliyopanga. Na mimi na Devota tumejaliwa watoto Loi, Neema, Nembris. Hebu simameni maana majirani ndio hawa. Neema uko wapi? Nembris. Sawa. Na Nembris ndio jina la mke wa Josia. Kwa hiyo aliposikia na jambo kama ile akaja kuwa na sisi. Faraja yenu ni kubwa kubwa sana. Nikiwatazama hivi ndipo faraja inaporudi na tabasamu linarudi. Mungu wa mbinguni awabariki sana na naamini litaendelea. Kwa hiyo kwa kweli haya mambo yametokea ghafla na hakuna fundi wa kufiwa, lakini tukijaliwa kesho au kesho kutwa tukapata au kesho nafikiri tukipata nafasi zaidi tutaendelea tu kuelezeana mengine. Lakini Baba Askofu, pia tuna kamati ya ajabu sana inayojitoa, ilifanya kazi masaa 24. Ndugu yetu Muro sijui kama yupo. Na kwa kweli kwa kumalizia, mkiniruhusu Kamati jamani, kama mkisimama tu mimi nitafarijika. Ile kamati iliyofanya hii kazi, asante sana. Wako hapo. Wako kwenye Muro yuko hapa. Asante sana sana Muro. Mungu wa mbinguni akubariki na kamati yako kwa ujumla. Mmefanya kazi ya ziada na tunaamini kwamba kesho tutafanikiwa kukamilisha zoezi hili bila tatizo. Mungu wa mbinguni wabariki. Naomba basi MC endelee, nikiamini pia kwamba wapo baadhi ya viongozi ambao wameendelea kuingia, basi na MC ataendelea kufanya hilo jukumu la kutambulisha wenzetu. Hatuna la kusema, kazi kubwa mmefanya Saadat TV na juhudi zenu zote mmefanya, mkurugenzi wa itifaki dada yetu Leila na ile jumuiya ya maridhiano na amani Tanzania ambayo kaka yangu ndiye katibu mkuu Daktari Askofu Dr. Israel Gabriel Maasa. Na kwa kweli ndipo tunaposema Tanzania ni nchi ya pekee kwamba hata ule mjumuiko wa dini zetu duniani hamna nchi kama Tanzania. Kwa hiyo katibu mkuu Jema, tunakushukuru sana na Mungu azidi kukupigania. Msajili mkuu, nimekuona na timu yako, Mungu wa mbinguni awabariki. Na wote ambao mmeshiriki, wakwe zangu Santo na timu yako, shemeji yangu Joram na wengine wote. Hapa ni ngumu sana. Hata hivyo nadhani nimejitahidi, maana ningesha dondoka. Lakini Mungu amenipa faraja kutokana na maombi yenu na kwamba tunawapenda sana na Mungu azidi kuwabariki. Ndugu yangu Josia, karibu sana. Asante sana.
Kuja kaniambia Mungu ndiye baba yako sasa. Na mimi leo nipate nafasi ya kuambia Mungu ndiye baba na mama yako sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa pia kwamba kaka yetu Bishop Israel Maasa ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Lakini hapa sasa hivi ametufikia mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Arusha, Shehe amekuja pamoja na viongozi wenzake. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha, mtoe heshima za mwisho, hata angalau tupe neno moja tu la faraja. Shehe, karibu, pamoja na viongozi ulioambatana nao. Mtoe heshima za mwisho, alafu baada ya hapo basi mtatoa, takupa nafasi ya kutoa neno kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Askofu mstaafu kutoa neno la mwisho kabla tujatawanyika. Karibu Shehe. Hapa sio kwamba wenzako kukaa. Basi baada ya kutoa heshima za mwisho, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano, tunasikia tu habari ya Jumuiya ya Maridhiano. Sasa maridhiano ya namna gani hatuelewi, hasa mimi nikiongoza sielewi. Kwa hiyo naomba mtu saidie tu kuelewa, kunielewesha mimi na wale wenzangu kwa kifupi tu, alafu sasa utupe neno la faraja. Karibu mheshimiwa.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Kwa ufupi, hii ndio salamu ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Sisi tunachoridhiana ni Tanzania ni ya kwetu sote. Sote kupeana amani ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunapeana amani sote. Baba Askofu, Mheshimiwa Dr. Maasa, familia nzima ya marehemu mama yetu, kwanza kabisa kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano mkoa wetu wa Arusha, tunapenda kutoa pole zetu za dhati kabisa. Tunajua kuifiwa namna kulivyo, tunajua mko katika wakati mgumu sana, lakini maadamu Mungu yumo, Tunamwomba Mwenyezi Mungu awafariji na sisi sote tunawafariji. Na hili ndivyo lilivyo kwa mwanadamu yeyote, iko siku lazima litokee hili. Hili si kwa jumuiya hii, kwa familia hii tu, hapana. Kila nyumba iko siku lazima patatoka jeneza kama hivi lilivyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwatia wenzetu nguvu, kuwafariji, lakini kuwatia moyo wakubaliane na jambo hili kuwa ndivyo linavyokuwa kila mwanadamu aliyomo hapa ardhini. Kingine cha kusema sisi hatuna ila kutoa pole tu kama ambavyo tumesema. Niombe kwa sababu yuko katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Singida, ikikupendeza Baba Askofu, na yeye tumpe nafasi atoe.
Na wasalimuni nyote mnaosikiliza na mnaoangalia. Mimi ni askofu mstaafu Profesa Oldenburg Moses Mdegela. Nipo hapa kwenye familia ya marehemu mwinjilisti Laizer. Sasa leo tunamsindikiza marehemu mke wake. Mimi nimefahamiana na familia hii kwa sababu ya mambo ya imani. Nimekutana na ndugu yangu Ebeneza Laizer tukiwa kwenye mambo ya dini. Nimefika kwenye nyumba hii nikagundua ni nyumba ya mwinjilisti. Nikakuta kuna mchungaji kiongozi mzuri wa kanisa la Pentekoste, na mimi ni mwanazuoni msomi, nikakuta wasomi. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa moja tu, kwamba niendelee kusaidiana na mama, maana ni mke wa mtumishi mwenzangu. Lakini mbele ya safari na mimi nilipokuta misukosuko, mama alinisaidia. Kwa hiyo mimi nimekuwa na usalama na ulinzi wakati wa shida. Nikija Arusha nilijificha kwa mama huyu. Hii ndio ilikuwa kificho changu. Kwa hiyo kama mnasoma habari za Msamaria mwema alimuokota mtu amepigwa na wanyang'anyi, na mimi niliwahi kukutana na wanyang'anyi huko kanisani huko. Aliyenisaidia ni huyu mama, ni hii familia, na ndio maana kwangu mimi familia hii ni ya muhimu sana. Hata ungeniuliza katika uzushi, hata kama ni jambo ambalo mtaendelea kujiuliza, ukiniuliza ukutane na maaskofu saba ama ukutane na huyu mama, nitaomba nikutane na huyu mama na familia ya Laizer. Bwana wabariki.
Mimi kwa majina ni Sheikh Hussein Saidi. Kwanza ni Sheikh wa wilaya ya Arusha mjini, lakini makamu mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano mkoa wetu wa Arusha. Kwa kweli kwanza tunaanza kutoa pole kwa ndugu yetu katibu wetu mkuu kwa kumpoteza mama yake. Tunajua mama ndio kila kitu. Kuondokewa na mama, umeondokewa na jambo kubwa sana. Na tumekuja ili tuweze kuipa pole familia kwa ujumla. Sisi ni watu wa maridhiano. Maridhiano ni jambo ambalo linatuunganisha katika mambo kama haya. Kwenye msiba hakuna kusema huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, kwa sababu msiba ni wa mwanadamu, na kitu ambacho sisi tunakitizama kikubwa ni ule wanadamu wetu. Sote sisi ni binadamu na sote tumeumbwa na Mungu na tuko sawa sawa. Ama dini ni katika imani zetu. Dini ni kila moja vile ambavyo ameamini katika moyo wake akafuata dini ile ambaye anaona. Hilo haliwezi kututoa sisi kwenye ule ubinadamu wetu. Ubinadamu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema kwamba sisi binadamu ametuumba wanaume na wanawake, na akatujalia mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali kubwa, ili sisi tupate kufahamiana. Haya ndio makusudio ya mwanadamu. Kwa hiyo jumuiya yetu ya maridhiano inatutaka sisi pale tunapozungumzia ubinadamu, kwa kweli tunazungumzia ubinadamu kwa watu wote. Ama imani zetu sisi ni kila mmoja inapofika wakati wa kuenda kumwabudu Mola wake anakwenda kumwabudu kwa njia zile ambazo anazijua. Wala kuridhiana, tukisema maridhiano hatuna maana labda tunaridhiana imani, hapana.
Tunaridhiana ule ubinadamu wetu kukaa kwa amani kama vile ambavyo Mungu ametutaka tukae kwenye dunia yake kwa amani. Ndio maana hata katika msiba huu tumekuja, tumeshiriki. Ndivyo inavyotakikana sisi kushiriki msiba wa kila mwenzetu mwanadamu ambaye kapatwa na jambo lolote lile, lazima tuna haki ya kumuhami, tuna haki ya kushirikiana naye. Ndio maana tumekuja hapa. Kwa ufupi niseme nashukuru na tunaendelea kuwapa pole sana ndugu zetu ambaye mmepata msiba huu. Sasa nimkaribishe katibu wetu wa mkoa wa Singida, naye yuko hapa ili na yeye aweze kutoa salamu japo kwa uchache.
Naam. Kwa jina naitwa Burhani Mohamed Amri Mlau, katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mkoa wa Singida. Nimetoka Singida kwa kuja kuwakilisha wanajumuiya ya maridhiano mkoa wa Singida, kuja kutoa pole na kushiriki mazishi kwa mama yetu ambao ametangulia mbele ya haki, mama yake na katibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kwamba maridhiano ni kwamba watu wa Tanzania wanaridhiana kwa ujumla na dini zote zimeungana na ikaitwa maridhiano. Sisi mkoa wa Singida kwa ujumla tumekuja kumuunga mkono ndugu yetu Dr. Israel Maasa kwa kuja kumfariji katika msiba mkubwa aliofiwa na mama yake. Tuko hapa kwa siku ya leo na tumepokelewa vizuri, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu basi amlaze mahala pema mama yetu, na malipo yapo kwa Mwenyezi Mungu kadiri alivyofanya mambo mema katika duniani, Mwenyezi Mungu ndio anayejua. Kwa haya machache tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mwenyezi Mungu ndio mwenye muweza. Kwa haya machache, shukrani sana.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambaye amewatenza nguvu waja wake wote kwa umauti. Niseme kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nikiwa kama mwenyekiti wake, kwanza kabisa nitoe pole za dhati kwa kaka yetu Baba Askofu Israel Gabriel Maasa, ambaye ndiye mkubwa wa familia kwa sasa na ndiye katibu wetu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini mbalimbali katika kusaidiana na serikali yetu juu ya swala la amani ya nchi yetu na mahusiano. Lakini pia tumpe pole kaka yetu Profesa Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa mahakama, ambaye naye tumefanya naye kazi kama ofisi ya mahakama na jumuiya katika maeneo ambayo tunaweza kushirikiana ya kuondosha migogoro kama si kuipunguza. Lakini tunatoa pole kwa familia yote ya marehemu mama yetu Network Moses ambaye amelala. Lakini nitoe pia salamu za mlezi wetu, mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambaye nilimjulisha juu ya msiba huu, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, anawapa pole sana juu ya msiba huu. Lakini sambamba na pole, Za mama yetu Mheshimiwa Anna Makinda ambaye ni mjumbe, ni kiongozi katika idara ya maadili ya jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hakika kila aliyezaliwa na mwanamke, hata maisha yake yakiwa marefu kiasi gani, iko siku atabebwa na walio hai ili akazikwe, na kila nafsi itaonja umauti. Mama ni Tobak, mimi ni mama yangu pia. Mimi na baba Askofu Maasa, mama yangu mimi ni mama yake yeye, na mama yake ni mama yangu mimi. Nimeongea na mama mara kadhaa, na yeye anapokuja nyumbani kwangu anakuwa na mama yangu mara kadhaa, na hata nakumbuka pia mama alikupigia simu kukupa pole juu ya msiba huu. Tunaishi hivyo katika mahusiano ya hali ya juu sisi kama viongozi Waislamu na Wakristo kwamba ni ndugu, na haya ndiyo ambayo tunayahubiri siku zote katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanadumisha udugu wao, udugu wa damu, kwamba Wakristo na Waislamu ni ndugu wa damu. Baba yetu ni Adam, mama yetu ni Eva ama Hawa. Qur'ani inasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumewatukuza wanadamu. Mwanadamu ana karama, ana utukufu, awe wa dini yoyote ile, Mungu amemtukuza, Mungu amempa heshima yake. Na ndio maana sisi tuko hapa, na mimi leo nimefika hapa kanisani. Wengine wanaweza kujiuliza huyu shekhe namna gani kwamba ameweza kuingia kanisani, na kuna wengine wanaweza kuuliza huyu baba askofu namna gani amemruhusu shehe kuingia kanisani. Watu wote wa namna hii tunao, lakini tunatakiwa tuwaelimishe kwamba karama na utukufu tulionao sisi kama wanadamu vinatuelekeza kuwa na mahusiano ya sura ya namna hii, kwamba Mwenyezi Mungu ametutukuza. Niseme tu kwa sababu ni wakati wa ibada, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Mwenyezi Mungu aturehemu sote, tunawapa pole sana, asanteni sana.
Naomba wote tusimame.
Maana Mungu amempa kuishi hapa duniani kwa faida. Nimewahi kusema na hapa nasema tena, kuna watu ambao wamepata neema ya kuja huku duniani, lakini kwa bahati mbaya hamsaidii mtu, hajisaidii mwenyewe, hafi. Ndugu zangu, hatukuitwa kuwa duniani kwa hasara. Mungu ametuita kuishi kwa faida. Mama yetu ameishi kwa faida na ameacha alama inayoishi. Na kwa ajili hii, pamoja na kuhuzunika moyoni, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hata kama ametutangulia kutoka maisha haya, lakini ameacha alama inayoishi. Sema maneno haya, tafadhali tutafakari mambo machache kupitia somo nililolisoma. Nianze kwa kusema, kabla ya somo letu ipo habari ihusuyo watu wawili. Mmoja kati ya hawa wawili alimfuata Yesu na kumwambia, nataka nikufuate kokote utakakokwenda. Na Yesu akamjibu tu kirahisi, sina nyumba na sina kiota. Lakini wa pili alimuomba Yesu Akamzike ndugu yake. Na Yesu anamwambia maneno haya, waache wafu wawazike wafu wao. Kwa kusema hivi, Yesu alitaka kumwambia mtu huyu na anataka kutuambia na sisi kuwa kumzika ndugu ni jambo muhimu sana, lakini ufalme wa Mungu ni wa maana na ni wa thamani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hatukatazi kufanya mambo ya kijamii, lakini anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Ndugu zangu, katika habari tuliyoisoma tunakutana na habari za Yesu na wanafunzi wake. Na habari hii inamuonyesha Yesu na wanafunzi wake wakitoka ng'ambo moja ya ziwa Galilaya kwenda ng'ambo ya pili. Ziwa Galilaya limetajwa kwa majina mengi. Wengine wanaita ziwa Genesareti na wengine wamesema ni bahari. Na Yesu kama ilivyo kawaida yake anatoka ng'ambo ya pili na kwenda ng'ambo nyingine akiwa na wanafunzi wake. Wakiwa katika safari hii, habari hii inatuambia bahari ikachafuka, upepo ukavuma, dhoruba ikatokea. Kama ingalikuwa ni wewe ungesemaje? Kama ingelikuwa ni wewe ungesemaje? Nilipata nafasi ya kusafiri na mtu mmoja kwenye ndege. Tulikuwa tunatoka Dar es Salaam kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Addis Ababa, Ethiopia. Nikamuuliza maneno haya, umewahi kupanda kwenye ndege? Akasema nimepanda hizi hizi tu zinazotoka Dar es Salaam wapi na wapi. Nikamuuliza huogopi? Akasema siogopi, lakini sina ujasiri wa kutosha. Na mimi nikanyamaza. Tukapanda, ikafika saa ya kupanda kwenye ndege, tukapanda kwenye ndege, ndege ikaruka. Nikaanza kumuona akikosa amani ndege inapotikisika. Lakini nikafikiri tu ni jambo linalopita, pengine baadaye ataimarika. Lakini kabla ya kutua Nairobi nikaanza kuona kwenye pua jasho linatoka. Nikataka nimuulize kulikoni, lakini kwa kuwa ndege inatua nikasema nimwache. Tukakaa muda fulani, tukaruka kuelekea Ethiopia, Addis Ababa. Ndege ikiwa angani, kwa wale ambao wamepanda ndege, ikaanza kutikisika. Nikaanza kumuona anakumbatia kiti. Nikaanza kumuona anataka kuamka. Na wakati ule ule wahudumu wa ndege wakawa wanapitisha chakula. Alipopewa chakula akasema mimi sili. Baadaye nikamuuliza, ndugu, kulikoni? Akasema kwa maneno rahisi, nimempa Yesu maisha. Siku zote si mtu mpenda ibada, ni wale Wakristo ambao wapo tu. Si Mkristo, si mpagani, hayupo popote.
Nikataka kujiuliza amempa lini maisha, saa ngapi na kwa sababu ipi? Nikamuuliza swali la pili, kwa nini umempa Yesu maisha? Akaniambia, kwani huoni hali inayoendelea hapa? Ndugu zangu, bila shaka kuna kitu ambacho kimetokea katikati ya wanafunzi wale. Bahari ilipochafuka, pepo zilipovuma na tishio la kifo lilipotokea, tunaona hofu inaingia katikati ya wanafunzi, wanaanza kupiga kelele na wanaanza kumuita Yesu. Sina hakika kama Yesu alikuwa amelala fofofo, sina hakika, ingawa maandiko yanasema amelala usingizi. Ndugu zangu, itawezekana katika kipindi hiki kigumu kila mmoja alianza kulia vikwake. Itawezekana kuna wengine ambao wamesema Yesu wangu. Itawezekana kuna na wengine ambao wamesema mama yangu. Tunachokiona hapa, wakati wanafunzi wakipiga kelele na Yesu amelala, kuna kitu kinaumbika katika mioyo yao. Ni kama vile wanamuuliza Yesu, hivi hauoni tunaangamia? Ndugu zangu, itawezekana wewe na mimi tumejikuta katika hali kama hii, na hasa tulipokutana na matatizo na changamoto na hatuoni mkono wa Mungu ukitokea. Na itawezekana hata wengine tumejaribiwa kupunguza kiwango cha kumwamini Mungu, na wengine imani imeshuka. Ndugu zangu, katika hili tufahamu kuwa Mungu hana tabia ya kutuzira. Wanadamu wana tabia ya kuzira, lakini Mungu wetu ni mwaminifu wakati wote, saa zote. Bwana Yesu asifiwe. Hana tabia ya kutuzira, ila ni lazima tukubali mambo mawili. Moja, Yesu alitaka kupima kiwango cha imani cha wanafunzi hawa kinafika wapi. Lakini cha pili, tukubali kwamba Mungu ana wakati wake. Tutaweza kumuita, lakini ana wakati wake. Na hapa tunamuona Yesu alipogundua kwamba imani ya hawa imetindika, ndipo anapoinuka na kutuliza dhoruba na bahari, na hali ikawa shwari. Ndugu zangu, kumbe Yesu akiwa upande wetu, kumbe dhoruba, magonjwa, dhiki na kifo havitatushinda. Kwa nini? Tunaye mshindaji ambaye akiinuka vitu vyote vinanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari hii napenda tujifunze mambo machache, pengine mawili. Ndugu zangu wapendwa, dunia tunamoishi mfano wa bahari. Wakati mwingine pako shwari, hakuna shida, lakini wakati mwingine kuna misukosuko, na misukosuko hii yaweza kuwa ya namna nyingi, mfano magonjwa, huzuni, uchumi kudorora, kukataliwa, na zaidi ya hilo tishio la kifo na kifo chenyewe. Haya yote yako duniani, na ndiyo maana Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, yeye ameushinda ulimwengu, atatushindia na sisi. Kuna watu ambao Nilisema wanainjili rahisi. Wanasema ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, kila kitu shwari. Si kweli hata kidogo. Tunapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, Ibilisi anainuka. Kwa nini asiende jehanamu peke yake?
Baba Askofu Dr. Isaac Kisiri Laizer, kama nitaruhusiwa nikalishe position hiyo na kuona itakuwa vizuri zaidi. Mheshimiwa Makamu Askofu, maaskofu wengine wote waliopo, kiwepo Askofu mstaafu Profesa Mbegela, Mheshimiwa Augustine Mwarija Dean, Jaji wa Mahakama ya Rufani na majaji wa Mahakama ya Rufani waliopo, Mheshimiwa Mustafa Siali, Jaji kiongozi na majaji wa Mahakama Kuu waliopo, na viongozi wengine wote waliopo. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kusalimia. Baba Askofu, nilijua kwamba ningalitoa salamu hizi au ujumbe huu maalum kabla hujafika, kwa sababu nilikuwa naogopa, najua maaskofu wakiwepo na muda wenu, lakini nimshukuru sana mkuu wa jimbo kwamba akasema hapana, hili jambo nafikiri la muhimu, pengine wote tunahitaji, acha aongee wakati wote tumeshafika. Baba Askofu, nafahamu umemwakilisha au amekuomba mwenzako Askofu Dr. Godson Abel, lakini naomba umfikishie shukrani zetu za dhati na ujumbe muhimu kwa ajili ya kanisa hili kwamba kama ni mkuu wa jimbo mnaye, kama ni mchungaji kiongozi mnaye, kama ni mwinjilisti kiongozi mnaye. Tuko kwenye msiba, lakini kama kazi ya Mungu ikifanyika vizuri, sidhani kama ni dhambi kuwapigia makofi. Baba Askofu, ushirikiano tulioupata hauelezeki. Mimi nilikuja kuangalia mazingira hapa, mlango wa kuingilia na kadhalika, kumbe mwinjilisti kiongozi Ephraim yuko kwenye ofisi yake. Na mwinjilisti Ephraim mimi nilisoma na kaka yake Samuel shule ya msingi Moshono, kwa hiyo ananifahamu, akanisikiliza. Kuna sentensi ya maana ameisema, kwa sababu pia ni mtaalamu wa masuala ya strategia. Akasema, sasa kaka, haya yote nimesikia, lakini nitamshirikisha mchungaji kiongozi. Nikafurahi kwa sababu ina maana anaheshimu madaraka. Mchungaji kiongozi akaja nyumbani, tukapanga mipango mingi kabisa, mpaka na ile nani wakuja kusalimia hapa, na nikasema sasa nimepata, lakini nitamshirikisha mkuu wa jimbo. Nikafurahi kwamba huo ndio uongozi, ndio strategic leadership. Kwa hiyo Baba Askofu, haya mambo yapokee, na kwa kweli tunakushukuru wewe kwa kipekee. Na kwa leo nikiri tu kwamba wengi hapa mimi sio mgeni, kwa sababu nimezaliwa hapa, nimesoma shule ya msingi hapa Moshono, na wapo wenzangu niliosoma nao shule ya msingi, najua wapo, nashukuru kwa kunisindikiza. Wapo niliosoma nao Naboishu sekondari, nashukuru mpo. Wapo niliosoma nao Mbeya Tech wapo, na hata niliokuwa nao jeshini wapo, na Mzumbe wapo. Lakini Baba Askofu, nikiri kwamba pamoja na kwamba sasa nasali TAG pale Area D Dodoma, hili ndio chimbuko letu, na miaka 30 iliyopita Baba Askofu na Kokoe ni familia ya Lengo Tech, kumbe ni ndugu yetu. Harusi yangu ilifungwa katika kanisa hili, lakini ni hili dogo pale, na juzi nilikuja kuangalia zile ngazi zipo bado, na nimepiga picha. Nimejaliwa kuwa na huyu mke niliye naye, naomba asimame, Devota Elisante Gabriel, na tumejaliwa watoto watatu, Lois yuko wapi, Nemburis na Neema, Nemburis na Neema wapo. Asante Baba, tumejaliwa yale matunda kwa hakika ni kwa maombi yenu. Na harusi yetu ilifungwa na Askofu Dr. Thomas Laizer ambaye ameshatangulia mbele za haki. Tunafarika kwamba tumerudi nyumbani kwa ajili ya jambo hili. Lakini kama mnavyofahamu, miaka 16 iliyopita Katika jengo hili tarehe 15 Aprili, Baba Askofu, 2008 tulikuwa na ibada kama hii. Jengo halikuwa zuri hivi. Tulikuwa na ibada ya kumsindikiza baba yetu, rafiki yako Mwinjilisti Gabriel. Na leo hii tarehe 5 Oktoba tupo kwa ibada nyingine kumsindikiza mama ambaye amekuwa baba na mama kwetu kwa miaka 16. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ameweza kutulea na ameweza kutuangalia kwa namna ya pekee. Baba Askofu, niruhusu kwa sababu baadaye nitaongea kidogo mambo ya hisia, niruhusu nimshukuru kaka yangu Daktari Askofu Israel Maasa. Punga tu mkono kaka yangu. Huyu ni kaka yangu, nimechunga naye ng'ombe. Mkiona na tabia mbaya ni yeye, mkiona na tabia nzuri ni yeye. Yeye ndiye amenifundisha vitu vingi sana na ametokea kuwa rafiki yangu mkubwa, kwa sababu sitasahau nikiwa darasa la 3 kuna jambo nilisema likaudhi, na najua nilisema mimi, lakini mama alipotaka kutuchapa akasema sio Isante, mimi ndio nilikuwa nimesema, akachapwa yeye badala ya mimi. Kwa hiyo kwa kweli huwa nakumbuka hiyo tukiwa darasa la 3, sitasahau. Baba Askofu, baba yetu alipofariki, alinipa taarifa tarehe 7 Aprili 2008 ni Dr. Maasa. Nachotaka kusema na mheshimu sana kwa jinsi alivyonipa taarifa za msiba wa baba. Na nilikuwa chuo cha St. Augustine, nilikuwa kufundisha kule na nilishatunga mitihani, kwa nilikaa siku mbili nikijua baba amekufa, lakini kwa jinsi alivyokuwa amenitayarisha. Mama yetu alipofariki na ndugu wake Gabriel Moses Lalkutai, aliyenipa taarifa kwa ufundi wa hali ya juu sana ni mdogo wangu Ebeneza Gabriel. Simama mdogo wangu, punga tu mkono. Nitaendelea kukuheshimu maisha yangu yote kwa heshima ulionipa. Kwa sasa Baba Askofu, nafanya kazi katika mhimili wa mahakama ambao wengi hawaufahamu sana. Nilifanikiwa kuwa katibu mkuu katika wizara mbalimbali, Wizara ya Habari, Wizara ya Viwanda na Wizara ya Mifugo, na mwezi wa 8 2021 Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa mtendaji mkuu wa mahakama, muhimili ambao ni wa muhimu sana sana sana. Sasa Baba Askofu, kwa sababu utambulisho ulifanyika wakati haujaja, niruhusu niseme kwamba katika mahakama kiongozi mkuu ni jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania ambaye hatukuweza kuwa naye leo, japo alitamani kuwapo sana. Nilimwacha kule Kampala ambapo na mimi nilikuwa na kikao, nilipopata habari za msiba ikabidi nirudi, lakini nafarijika kukwambia kwamba baada ya jaji mkuu tunakuwa na mahakama ya rufani ambapo pia jaji mkuu ni sehemu yake. Sasa kwenye mahakama ya rufani anakuwepo mwenye rank kubwa, ni kama jeshini, mwenye rank kubwa kabisa anaitwa Dini. Ametupa heshima kubwa sana. Amekuja nyumbani asubuhi kutuona na majaji wenzake wa mahakama ya rufani na sehemu nyingine, na sisi kimahakama siruhusiwi kumwomba asimame, ni kwa vile tuko kanisani. Kwa hiyo baba Mheshimiwa Augustine Mwarija Dini, nakuomba tusimame. Kwa hiyo ndio sasa ndio top tule naye hapa, lakini pia akiwepo na majaji wenzake wa rufani, naomba tumsimame, mpunge hata mkono mliomsikiza Dini, asante sana. Yes. Sasa kwa wale ambao wafahamu, unapofanya mambo yako yote ya mashauri, hatua pekee ambayo inaweza kubadilisha ni majaji wa mahakama ya rufani. Yupo mmoja tu ambaye hawawezi kubadilisha maamuzi yake, naye ni Mungu. Basi haya mengine yote wakiamua kwamba hii inabadilishwa, atakayeweza kwenda kuamua vinginevyo ni Mungu. Na mimi nadhani ilifanyika jambo jema. Isingelikuwa hivyo, hata mimi ningepeleka shauri langu na ningesema ile jopo Mheshimiwa Mwarija, kwa sababu ni kaka yangu, awepo wabadilishe hichi kifo cha mama, lakini haiwezekani, hiyo haipo. Baba Askofu, nikuhakikishie kwamba tunao wageni wengi waliokuja na hatuwezi kuwataja wote. Itoshe tu niseme ndugu zangu wa mahakama na wengine wote ambao mmeshiriki, nilisema Pengine katika hata salamu kusoma ile taarifa ya mama, wasifu wake, kwamba tunawashukuru sana. Lakini kipekee tunashirikiana na mahakama ya Zanzibar na mpacha wangu kule, mtendaji mkuu wa mahakama ya Zanzibar anaitwa Barukai. Ukiniruhusu tu asimame apunge, nimemwona pale na wenzake. Tafadhali Mheshimiwa Kai, simama tena, simama bana, na uliopatana nao hawa wametoka Zanzibar. Kai simama. Lakini Kai ana siri kubwa kuhusu kifo cha mama. Ukipata muda baadaye nitamuuliza. Kaa tu ndugu yangu. Anajua siri kubwa kwa sababu Mheshimiwa Baba Askofu miaka miwili iliyopita alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa watendaji wakuu wa mahakama nchi zote zilizo kusini na mashariki mwa Afrika, nchi 16. Hiyo tarehe 30 saa 12 wakati Ebeneza anambia ndaguloita mkureki mama, hiyo ndio Kifaransa chetu, jikaze kwa sababu hatuna mama tena. Nilikuwa najiandaa kwenda kufungua mkutano ambao Kai alikuwepo, na ulikuwa ni mkutano wa kufanya uchaguzi ili apatikane mwenyekiti mwingine. Nilipopata taarifa nilipiga magoti nikamwambia Mungu nipe nguvu. Nikirudi kwa sababu mama amefariki, hizi nchi 16 za Afrika zitakwama. Nipe nguvu Baba. Nikaenda ndani ya kikao, nikaendesha kikao na nikamaliza uchaguzi saa 6:30 na nikawahi ndege airport kurudi Tanzania, na ndipo nikawaambia nikiwa airport, ule udhuru niliokuwa nao, mama yangu amefariki na nimepata taarifa leo asubuhi. Kwa hiyo naye Kai akaniandikia ujumbe, Profesa, ili kweli ulikuwa umefiwa au unatania? Nadhani amekuja kuhakikisha, na uzuri amepita kuona kwamba ni mama yake kweli. Lakini haya yote ndio ambayo pengine nitazungumzia kwa kifupi sana. Asanteni Millennium Group, najua wapo mmekuja kumsikiliza mke wangu wakiongozwa na mama Jumanne Sagini kama yupo, mama Malewa na wengine. Jema, tunashukuru sana. Mzee Loshila, babu yetu, tunashukuru nimekuona. Huyu mzee ana miaka 96.
Kama kuna anayeshuka hapa tunamshusha. Lakini kama hamna ni ya mwili tu.
Tuache ya mwili tu ishuke hapo.
Ya mwili.
Na ianze
Isogee, isogee. Ah, wewe subiri wewe nenda. Ah, je, sogeeni.
Pale Kaosh kwa Sunda. Nasema ni sio sheli, ni Kaosh kwa Sunda. Sio gari. Uko sikia hivi. Ametoka tena hapo. Ameenda Ngarenaro, kwa hiyo aende ampeleke tu mama hapo, afu gari ikija amsubirie hapo kwa muda wa dakika 15. Kwa hiyo wewe mfikishe hapo Kaosh.
Twende hivi, maana maelezo hapo karibu. Twende hivi.
Msalaba ndio asili ya mema ni cha.
Yazidi sana. La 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 vyema ulivyolala ni kama mwana huamki kwa taabu tena, raha kule utulivu sana. La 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 vyema hata jua tukufu litoke, hata watu wema wafufuke, waje naye waume wake. Yaje kwa heri. La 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 vyema. Kwako tuonane mbele zake, akumbatia wakayo wake, atayafikiria funuliwa. La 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 la.
Wakati mwili unaendelea kushuka kaburini, taimba wimbo namba 201, mwenzetu kazi yako imekwisha duniani, umekwisha kutua mzigo wa shida na tabu. Yesu tupe kufika walipo washindaji. Wenzetu kazi yako.
Naitwa Bwaki Moses Langotai. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Wa mama yetu kuondoka, tumetengeneza vitambaa ambavyo tutaviweka kwenye jeneza vyenye maandishi yanayosema kwa heri mama, kila mtoto imeandikwa jina yake. Kwa heri mama Israeli, msalimie babu, msalimie baba. Kwa hiyo nitawaomba dada yangu, wadogo zangu wote, tutazunguka kaburi na tutaweka vitambaa hivi kama salamu zetu za mwisho kwa mama yetu, kwamba mama Israeli, Mama Magdalena, Mama Elisante, Mama Ebeneza, Mama Margaret, Mama Miriam, Mama Ishmael, Mama Eliamani pia Mama Nengarivo, msalimie babu yetu Mzee Moses Lengutai, msalimie babu yetu Mzee Loshevi Maasa, lakini msalimie na rafiki yetu baba yetu Mwinjilisti Gabriel Loshevi Maasa. Hizo ndizo salamu zetu za mwisho. Asante sana, asante sana, asante sana.
Basi ni wale mafundi mtatusaidia kuweka utaratibu.
Wa University of Iringa, na niombe radhi kwa pale ambapo tutataja jina la wenza wao. Asanteni. Wajukuu wa marehemu wote wa kike na wa kiume na wenza wao, wajukuu wa kike ambao wamekosa nafasi na wenyewe waje warudie waekti tu. Asante sana. Nyie ambao tayari waweke, wape wale kule kidogo, wape wale kule na wenyewe waweke, wachukue picha ya pamoja. Kwa kweli wanaonekana ni watoto ambao Matumaini kabisa ya taifa la kesho